The Hague, Uholanzi, makao makuu ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ, majaji 17 wanaingia ukumbini tayari kutoa uamuzi kuhusu shauri la Afrika Kusini dhidi ya Israeli ikitaka mahakama ichukue hatua za awali ili Israeli izuie vitendo vya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina huko Gaza. ICJ imetangaza hatua 6 za awali ambapo kila hatua ilipigiwa kura na majaji hao 17, ambapo wawili ni wa muda, mmoja kutoka Afrika Kusini Jaji Moseneke na mwingine kutoka Israeli Jaji Barak. Miongoni mwa hatua zilizosomwa na Rais wa ICJ Jaji Joan Donoghue ni misaada ya kibinadamu na mahitaji ya msingi kwa wakazi wa Gaza, na matokeo ya kura yalikuwa
Please be seated. By 16 votes to 1, the State of Israel shall take immediate and effective measures to ensure the provision of urgently needed basic services and humanitarian assistance to address the adverse conditions of life faced by Palestinians in the Gaza Strip. In favor, President Donoghue, Vice President Gevorgian, Judges Tomka, Abraham, Bennouna, Yusuf, Shui, Bhandari, Robinson, Salam, Iwasawa, Nolte, Charlesworth, Brandt, Judges ad hoc Barak, Moseneke. Against, Judge Sebutinde.